Kinakuuma. Katibu! Hivi katibu, tulikuambia vizuri sana kwenye ile swala la mweka hazina. Cheki hali ya Dabonge. Umeona? Sasa ngoja nikwambie kafanywaje. Huyo mweka hazina wenu huyo ambaye nyie kama viongozi mmemchagua kwenye kikundi chetu ndo alofanya kila kitu. Sasa labda mimi nisiongee sana, sije nikaonekana mbea hapa. Ajielezee mwenyewe mtuhumiwa. Dabonge, sema kila kitu, kama kakupiga, kama kakufanya nini, kama kakubaka, useme ukweli. Yaani usiogope kabisa na kuondoa hofu Dabonge. Ongea kila kitu.
Sawa. Wasikia sister. Mi jana nilikuwa katika pande zangu natembea baada ya kutoka maskani. Nikakutana na Popa. Yaani hata sikujua kama yuko mbele yangu wala nyuma yangu. Yaani kuja kushangaa tu kanikwida mwanangu. Yaani kanikaba, mwisho wa siku anaanza na makofi, mabao, mateke, mitama chini. Yaani sijaelewa kumuuliza nini nakwambia hela ya Isa. Hivi mwanangu hela ndo mnavyodai hivyo hela za Isa? Hivi mimi ni wakulia kweli mimi? Sasa wewe kama kiongozi, ukiwa kama katibu, naomba haki yangu niipate.
Ehe, hapo hapo Dabonge kwenye haki. Shikilia hapo hapo. Katibu, naomba sisi utuambie tu ukweli mapema kwamba yule ni mweka hazina ama ni kibaka. Na kama mmetuletea kibaka pale, wallahi namweka ndani. Yaani yule ndani anaiona, nampeleka polisi na mshtaki kwa sababu yule ni mwizi. Na sasa hivi tunatoka hapa mguu na mkono na mguu mpaka kwa mwenyekiti akatueleze vizuri. Maana tumechoka jamani. Dabonge pole.
Asante, wewe atangalisha mbariga tuseme.
Hebu ishia hapo hapo. Hivi mimi nataka niulize kitu kimoja. Wewe kibonge na ubonge wako huo wote, hivi unaweza mtu akakushika kweli akakukaba na kukupiga kiasi hicho? Eh? Alafu mbona sisi tulikuwa tunakuona kwamba yani kibonge umejaza, yani tulikuwa tunajua kabisa tuna ulinzi tosha katika kikundi chetu. Imekuwaje umekaba mpaka umepigwa kiasi hicho? Eh? Mbona ni una yani sijui nisemeje, yani nashindwa hata cha kusema. Ila sikilizeni niwaambie. Anyway, cha kufanya. Si mmesema twende kwa mwenyekiti?
Sasa hivi.
Sawa, twendeni.